Taarifa ambayo inafungamana na hiyo ya ugumu wa maisha ni kwamba wakulima wengi hutumia pampu za umeme, petroli ama hata dizeli ili kuhamisha maji kutoka kwa nyanzo ama vyanzo vyake kama vile mito na visima hadi kwenye matanki ama mashamba yao moja kwa moja. Lakini huku bei ya petroli ikiendelea kupanda kila kuchao, wakulima kadhaa sasa kutoka eneo la Ndithini huku ni kaunti ya Machakos wamevumbua njia mpya ya kunyunyuzia maji mimea yao kwa kutumia gesi katika juhudi za kupunguza gharama ya mafuta. Wakulima hao sasa wanasema kwamba wameweza kuokoa hadi 50% ya gharama ya uzalishaji. Ripota wetu Margaret Kimathi alitembea hadi huko Machakos na kuiandaa taarifa hii.
Josephat Muthoka mwenye umri wa miaka 24 alipoanza kilimo mwaka 2021 alitumia shilingi 2000 kwa siku kununua mafuta ya petroli kusukuma maji kutoka kwa mto huu hadi katika shamba lake la ekari 6.
Kulima cabbage imekuwa so costly sana sana upande wa mafuta, lakini nikajaribu kufanya uchunguzi through Google, YouTube, kuona video za kama nchi kama India kwenye wanafanya ukulima, ndo nikagundua tunaweza tumia gas.
Muthoka anasema hata kwa kutumia gesi, pampu lazima iwe na petroli kidogo ya kuwasha injini kabla ya pampu kubadilisha kawi kiotomatiki na kutumia gesi.
After umegurumisha mashini yako, unafunga mafuta, then unafungulia gas. After kufungulia gas, you wait for some 5 minutes. The oil that ilikuwa kwa carburetor inaisha. Machine inakuitisha another air ya gas, unaongeza kidogo.
Muthoka anasema kwa mara nyingi gharama ya kusukuma maji hupanda kutokana na kubadilika kwa bei ya petroli.
When I was using fuel per week, I used to spend like 9,000 shillings. But using gas, unapata natumia mitungi tatu, which is 3,000, cause one gas goes for 1,000.
Simon Mbogo mwenye umri wa miaka 26 ni mkulima wa nyanya. NTV ilimpata kwenye shamba lake la ekari 3 akikagua mazao yake ambayo yako tayari kuvunwa.
Petro ya kulima nyanya ni ya pesa mingi sana, ni ya around 5000 kupanda juu hii sehemu haitumii mafuta mingi, lakini kwa gas nikiweka gas ya 1000 inapiga nini, wiki inaisha.
Hata nilikuwa nimekuja niangalie vile kuko, nione kama naweza tumia hiyo technology, sababu nimetumia mafuta sana hadi imenichosha. Nasikia hata ukulima ni kama itanishinda.
Vijana hawa sasa wanatarajia kuongeza mazao yao ili kufanikisha usalama wa chakula katika eneo hili kwa kutumia teknolojia hii mpya. Margaret Kimathi, NTV, katika kaunti ya Machakos.
Naam, asante sana.